Waamuzi wa mchezo Glory Tesha pamoja na Mkwinda Mohamed kwenye eneo la kiungo Valentino. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji wenyewe, hayo ni mabadiliko ambayo ameyafanya kocha mkuu mpaka sasa. Kipenga cha Ramadhan Kayoko ni ishara ya kwanza kwa dakika 45. Tariq Seif, nafasi nzuri, piga mpira moja, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Nafasi adhimu kabisa. Imeenda nzuri hiyo, Mwaita Gereza, weka cross chini chini, nafasi lakini mpira unachezwa kutolewa nje na kuwa ni kona. Weka mpira moja mzuri ndani huko nafasi, lakini mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Faulu nyingine. Wekwa mpira mmoja ndani huko kunyunyiza ule. Unawekwa tena ndani huko nafasi ile kwa Geita Gold bado. Wekwa tena chini chini, mpira unacheza kutolewa ule. Tariq! Wekwa tena ndani. Bao la kwanza anaandika Geita Gold. Baada ya piga ni kupiga katika lango la Dodoma. Licha ya juhudi ambazo amezifanya, lakini Ramadhan Kayoko anasema huo mpira umevuka goal line na wanaandika goli la kwanza na la kuongoza Geita Gold. Uliwekwa ndani kwa mara ya kwanza, acrobatic ikakataa baada ya kupigwa kichwa na Tariq Seif Kiakala. Mwamuzi akasema huo mpira umevuka goal line. Gustafa pigwa mpira, anakataa uzuri mlinda mlango Eric Johora. Unawekwa tena kwa Tariq Seif Kiakala. Tariq Seif weka pasi ya ndani huko Godfrey Julius, bado wekwa tena shuti la ndani leo. Wamekaa imara Dodoma Jiji. Mashabiki wa Geita Gold, Jackson Onditi inatengwa tena, Mtenje mpira wake unakwenda nje na kuwa ni ameghadhibika kwa uzembe uliofanyika katika safu yake ya ulinzi. Ahmed Suleiman, nafasi ambayo ameipoteza kupitia Mtenje Juma Albano, bila shaka ni nafasi watakayoikumbuka kama matokeo hayatakuwa mazuri kwao. Jaribu kupita nao Vita. Hey. Eric Vitalis, kadi ya njano. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa shule ya sekondari Nyankumbu mjini Geita. Rising Hafidh. Godfrey Julius weka pasi moja ya kutambaliza nzuri sana, ina nafasi kwa Geita. Offen Chikola. Goal kick. Offen Chikola, mguu wake wa kushoto unashindwa kumwadhibu. Mashabiki wa Geita Gold kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Nyankumbu kuhakikisha kwamba burudani hii haiwapiti, lakini pia matokeo mazuri kwa timu yao ni kitu ambacho wanatakiwa kukipambania, sio tu kukifurahia. Jaribu kupambana sasa, jaribu kuingia kwa kasi, mpira moja ndani huko, foul. Eric Nkosi alijikuta katika wakati mgumu kiasi cha kucheza ndivyo sivyo. Solomon Tarek Abdallah Simba anampunguza wa kwanza. Tarek Simba, kiungo wa zamani wa Tarek Abdallah Simba, alinyosha msuli lakini inawekwa pasi ndani huko, anatoka Eric Johora anamkosa na mpira unajaa kambani. Hassan Omar Mwaterema 1-1 wanasawazisha Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanafanikiwa kupata funguo zilizofunga milango ya Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu. Aliweka Lunkombi Hassan Omar Mwaterema akaujaza kichwa na ukajaa kambani. Mlinda mlango Johora hakuna alichoona. Zidane Ali Sereri Nkosi Wow, Abidesh na ameondoka. Lenkombi imewekwa pasi moja na imefika sasa kule Emmanuel Joseph Martin. Wanaandika goli la pili. Wanaandika goli la pili Dodoma Jiji Football Club. Unaweza kuamini ya Dodoma Jiji kupata uongozi. Hassan Omar Mwaterema super sub. Magoli mawili katika mguu wake. Edmund John. Yuko shuta chini chini. Nyako zile mlango. Mwaita tena. Pasi yake imefika, imetambalizwa tena upande wa pili, inawekwa kwa Tariq Seif Kiakala. Mwamuzi anasema ni mpira ndio umechezwa, hakuna penalty. Alihakikisha anaucheza ule mpira Agustino Samson Nsata kabla ya mwili wa Tariq Seif.
Get inside, get inside, Gustavo.
Nsata. Mwamuzi anaingia mfuko wa nyuma na kutoa kadi nyekundu akimuonesha Mwaita Sale Gereza kadi nyekundu. Hii ni rangi nyingine ambayo anaiona Hemed Suleiman. Alisimama imara Agustino Samson Nsata. Alifanya Mwaita Gereza ni kucheza dangerous play. Alicheza kuhatarisha usalama wa mwenzake. Patikana ana vipindi vimekwisha na kwa mpira mzuri nani kwenda nje. Wanakaa imara Dodoma, bado hatari haijaondoka. Sangija George Tariq, wow! Wanasawazisha Geita Gold licha ya kuwa pungufu. Geita Gold na shangwe linaibuka tena. Ulizengea zengea ukawa unazagaa zagaa, George Sangija akaujaza ndani akauweka tena Tariq Seif Kiakala. Weka pasi ya kupenyeza kwa Vitalis Nkosi sasa. Eric Nkosi anampunguza mtu. Weka cross ndani huko. Dakika 90 za uwanja wa Nyankumbu. NBC Premier League inashuhudia sare nyingine katika Geita Gold 2, Dodoma Jiji Football Club 2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.